Meja Jenerali mstaafu Vincent kushambuliwa, Vincent Kariongo kushambuliwa akiwa nyumbani kwake eneo la Tegeta Masait. Muhusika alikuwa amekwenda benki eneo la NBC pale Matangibovu au Tangibovu, na alipofanya muamala wake wa kuchukua hizo pesa, watu ambao hakuwatambua walimfuatilia, vijana wawili wakiwa na pikipiki, na alisafiri vizuri mpaka nyumbani kwake. Alipofika getini alipiga honi. Nyumba yake inalindwa na watu wa Suma JKT, na kwa maelezo ya muhusika ambaye sasa tunaye, alieleza kwamba mchana analinda peke yake akiwa na silaha aina ya shotgun, lakini katika mazingira ya kushangaza aliiweka silaha kinyume kabisa cha maadili ya utunzaji wa silaha, aliiweka chini ya juu ya kitanda, alafu akaenda mikono mitupu kwenda kutoa ushirikiano kwa wahalifu hawa. Akafungua mlango, wahalifu wakaingia kutenda uhalifu uliotendeka. Baadaye anaeleza kwamba aliamliwa kwamba kimbia, alafu akatii bila shuruti. Sijui ni kwa shuruti au bila shuruti, lakini silaha yake akaiacha pale alipoiacha. Aliondoka, alafu baadaye akarudi. Askari huyu ambaye tuna uhakika alipitia mafunzo ya JKT, angekuwa kweli ni askari mwenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maeneo anayoyalinda, asingeenda kufungua geti bila kuwa na silaha, kwa sababu amepewa silaha ile kwa ajili ya kulinda lindo lile. Lakini mashaka hayo ya msingi ambayo yamefanya tumkamate ni kuiacha silaha, kutopigwa hata kwenzi au kofi na hao wahalifu. Wakati meja akiendelea kushambuliwa, yeye anaambiwa tu ondoka polepole, na akatii bila hata kusindikizwa na kipigo chochote. Kwa hiyo tumemshikilia huyo, lakini pia tumekwenda zaidi eneo la tukio ambapo pia tumebaini kuna mtu ambaye alikuwa anafanya mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtolewa huduma. Napo pale tumekamata mshtakiwa mmoja ambaye ni mfanyakazi, kwa sababu matukio mengine haya yanatokea ndani kwenda nje. Wahusika wafanyakazi wa benki wasio waaminifu wanauza deal, mteja fulani amechukua kiasi fulani, na kwa hiyo wanaunganisha na watu walioko nje kwa ajili ya kutendewa uhalifu huu. Kwa hiyo hatujamwacha salama huyo ambaye alionekana akiwa na mawasiliano na mtu mwingine katikati kwa ajili ya kuplanti au kupanga mpango huu wa kinyama uliofanywa kwa Meja Jenerali mstaafu Vincent.